إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: الإيمان الصحيح لا يأرز إلى المدينة كما تأرز الحية إلى جحرها. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia imani ya kweli itarudi tena Madina kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake, kama vile nyoka anavyorudi katika tundu lake. إننا اليوم سنعيش مع حديث واحد من أحاديث حبيبنا محمد. Leo tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Hadithi hii ni hadithi iliyo sahihi kabisa na iliyo wazi kabisa, kama vile uwazi wa jua pindi unapofika katikati ya mchana. Rawahu al-Imam al-Bukhari biraqam 1876, wa rawahu al-Imam Muslim biraqam 374. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 1876 na ameipokea al-Imam Muslim kwa nambari 374. Min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardah, ni hadithi iliyosimuliwa na kuhadithiwa na kupokelewa na sahaba mkubwa kabisa, mtukufu kabisa, mtakatifu kabisa, Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi al-Mukanna bi Abi Huraira, maarufu kwa jina la Abu Huraira. أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول, hadithi hii iliyosimuliwa na Abu Huraira na kupokelewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kwa nambari ambazo hapa punde tu nimetangulia kuzitaja, inasema hadithi, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema: Innal imana la ya'rizu ila al-madina kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika imani iliyo ya kweli, hakika imani iliyo sahihi, hakika imani iliyo kamili, hakika imani iliyo sawa sawa itarudi tena Madina kama ta'rizu alhayatu ila juhriha, kama vile nyoka anavyorudi katika tundu lake au katika shimo lake. Hii ndiyo hadithi ambayo imetujengea anwani ya khutba yetu ya leo iliyosema imani ya kweli itarudi tena Madina kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake. إخوة الإسلام والإيمان، ولكي نفهم هذا الحديث فهما صحيحا اسمحوا لي أن أسافر مع حضراتكم من هنا، من دار السلام إلى دار الإيمان، إلى مدينة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu, ili tuweze kuifahamu vizuri hadithi hii, ufahamu ulio sahihi kabisa, basi naomba sasa mniruhusu niwasafirishe kimawazo na kifikra na kiimani kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea moja kwa moja katika Darul Iman, mji wa imani au jiji la imani, jiji la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولكي نفهم الحديث سويا، لكي أستخرج لكم من هذا الحديث أربع نقطات أو أربع كلمات حيث سنعيش معها. اسمحوا لي أن نكون سويا ومعا. Ndugu zangu, hadithi hii ili tuweze kuielewa, leo hii nimependelea kuchomoa, kuchagua, kuchuma matunda manne katika hadithi hii tukufu kabisa iliyotoka katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa nambari moja kitukufu duniani, kinywa cha Mtume Muhammad. Hadithi hii tunataka leo kuichambua na kuidadavua vizuri kabisa. Nataka uwe sambamba nami na uambatane nami na usitoke hata dakika moja ndani ya khutba hii ya leo. Hadithi hii nimeamua kuwachagulia ndani yake nukta nne au maneno manne au matunda manne tunayachuma leo ndani ya hadithi hii tukufu kabisa.
Nukta ya kwanza katika yale yaliyomo na yaliyotajwa ndani ya hadithi hii tukufu kabisa, al-iman, imani. Ushahidi, innal imana. Nukta ya pili, la yarizu, neno la yarizu ikiwa na maana kwamba itarudi. Kwa hiyo tuna imani, neno la imani na neno la itarudi. Neno la tatu, almadina, Madina. Neno la nne, alhayatu, nyoka. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, nataka ujue kwamba haya manne nimeyatoa ndani ya hadithi hii, nikukumbushe tena kwa mara nyingine hadithi na nikusomee kwa haraka haraka. Innal imana ya kwanza, la yarizu ya pili, ilal madinati ya tatu, kama tarizul hayatu ya nne, ila juhriha. Waislam, innal imana, hakika ya imani. Nini maana ya imani? Fama huwa al-iman? Yaqulu ulamau al-aqida, wanawachuoni wa aqida wanatuambia al-imanu huwa tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Imani ni kusadiki moyoni na kutamka ulimini na kisha kuleta vitendo vya kiimani. Wakaendelea kusema wanawachuoni wa aqida, al-imanu qawlun wa amal. Imani ni mambo mawili, lazima yaambatane, yafuatane na yawe sanjari kabisa, sambamba kabisa. Imani ni kauli na vitendo. Walidhalika Allah hili analithibitisha ndani ya Qur'ani tukufu zaidi ya aya 90 ndani ya Qur'ani tukufu. Anapoelezea imani lazima aje aelezee na kutenda mema. Mfano mdogo tu katika Suratul Asri, Allah pale aliposema wal asr innal insana lafi khusr. Automatical utathibitisha maneno yangu, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini. Kuamini peke yake hakutoshi. Imani inahitaji maneno, imani si inahitaji matendo. Kuamini peke yake haukutoshi, imani inahitaji na vitendo. Walidhalika asema isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mema. Kwa hiyo kuamini na kutenda, hii ndio imani kwa mujibu wa ulamau ahli sunnati wal jamaa. Ukienda mwishoni mwa Suratul Kahfi, Allah katika Qur'ani nzima pepo ya Firdaus ameitaja kwa jina mara mbili. Mara ya kwanza ameitaja ndani ya Suratul Mu'minun na akasema Firdaus, pepo ya Firdaus itarithiwa na wale walioshikamana na kuhifadhi sala zao tano. Katika aya iliyo maarufu, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Miongoni mwa sifa za waumini wa kweli ni wale wanaohifadhi sala zao. Kisha akasema ulaika humul warithun, hao ndio Watarithi nini ya Rabbi? Mashamba? La. Viwanja vya Kibada na Twangoma na mji mpya wa Kigamboni? La. Magari? La. Majumba na magorofa? La. Mapesa katika kaunti mbalimbali, katika benki mbalimbali? La. Watarithi nini? Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. E jama, zindukeni, amkeni, fahamuni ya kuwa bidhaa ya Allah ni ghali. Hakuna milionea wala kilionea wala bilionea wala zilionea mwenye uwezo wa kununua bidhaa ya Allah. Ni ipi sasa bidhaa ya Allah? Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika si vinginevyo bidhaa ya Allah ni pepo yake. Sasa nani hao warithi? Akasema ulaika humul warithun, wenye kuhifadhi sala zao hao ndio warithi wa kweli. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo ya Firdausi na watakaa ndani yake milele. Waislamu, hii ni mara ya kwanza. Mara ya pili kwa jina la Al-Firdaus imetajwa katika Suratul Kahfi aya za mwishoni. Almu'minun, Firdaus itarithiwa na wenye kushikamana na kuhifadhi sala tano. Al-Kahfi, Firdausi itakuwa mafikio ya wale walioamini wakabaki na viremba kama vya kwangu, la, wakatenda na matendo yaliyo mema. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini, imani peke yake haikubaliki. Ili iweze kuwa imani lazima iambatane na matendo yaliyo mema, kisha wakatenda mema. Innal ladhina amanu wa amilu as-salihat, hakika wale walioamini kisha wakatenda matendo yaliyo mema, wakaleta matendo yaliyo mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, mafikio yao ni pepo ya Firdaus. Islam, nataka utosheke na aya hizi mbili tu kwamba imani ni vitu viwili, kauli na vitendo. Kisha ulama al-aqida wakasema al-imanu yazidu wa yanqus, imani ina tabia ya kuzidi, kupanda na kushuka. Mata yazidu wa mata yanqusu, wakati gani huzidi na wakati gani hupungua na hushuka. Wakasema yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bitaati shaitani, huzidi kwa kumtii Allah vile, yani kadri ya vile utakavyokithirisha kuleta taa mbalimbali, ibada mbalimbali, kujikurubisha kwa Mola wako kwa namna yoyote ile, ndipo imani yako itakapokuwa inapanda. Na wakasema wayanqusu bitaati shaitani, na hushuka na huporomoka kwa kumtii shaitani. Unapoamua kuzini, ujue umemtii shaitani, imani yako automatically lazima iporomoke. Unapoamua kusema uongo, umemfurahisha shaitani, imani yako lazima ishuke. Unaposengenya, umemfurahisha shaitani, imani yako lazima iporomoke. Unapoua, imani yako imeshuka, umemfurahisha shaitani. Kila ovu baya utakalolifanya na kumudhi Rahmani na kumfurahisha shaitani, ujue hapo ndipo mwanzo mbaya wa kushuka kwa imani yako. Ikhwatal Islami wal iman, Al-imanu bid'un wa sittuna au sab'una shu'ba, imani ni 60 na kitu au 70 na kitu katika vigawanyiko vya imani. Riwaya zimekuja mbili. Riwaya ya kwanza inasema ni 60 na kitu au 70 na kitu. Katika msemo mmoja wa Kiswahili siupendi sana, yaani tunasemaga 60 na ushehe, 70 na ushehe. Ushehe, naona tunakusudiwa sisi mashehe. Ushehe ni shehe, kwa hiyo ndio maana siupendi kuusema, na nikisema basi nimetereza tu, hakuna binadamu asiyetereza na asiyekosea. Kwa hiyo ni 60 na kitu au 70 na kitu. Akasema a'laha, imani ya juu kabisa iliyopo kileleni kule, qaulu la ilaha illa Allah, kauli ya la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na iliyo ya chini kabisa. Tumemetaja ya juu na ya mwisho kabisa. Akasema imatatul adha ani tariqi, ni kuondoa vitu vyenye kuudhi na kukera na kudhuru viumbe wa Allah njiani. Umeamka asubuhi, umekuta walevi wamevunja machupa ya pombe barabarani. Kama una imani at least ya chini kabisa, hautoipita zile chupa, hautozipita. Utatafuta walau gloves au hata ufagio utafagia, kuzisukuma pembeni ile viumbe wa Allah, wazee, watu wazima, akina mama wanyonge, watoto wadogo, walemavu. Hii ni njia wanaweza kajichoma akapata tetanus au madhara yoyote ile. Kwa kitendo cha kuondoa vitu vyenye kuudhi barabarani ni imani, lakini ile ya daraja ya mwisho kabisa. Kisha akasema walhayau shu'batun min al-iman, na kuwa na haya na aibu ni alama katika alama za kuwa na imani. Sura yako ikiwa huna mshipa wa aibu wala haya, wenyewe vijana napenda kujisemea hakuna noma wala kokoro, basi ujue wewe huna alama ya imani hata moja. Kwa kuwa na aibu na haya ni kuwa na sehemu ya imani. Waislamu, hadithi hii peke yake inahitaji kutengenezewa khutba. Kitendo cha Mtume Muhammad kujalia kuondoa vitu vyenye kudhuru watu njiani kuwa ni sehemu ya imani, hii manake hii ni dini isiyokataa kudhuru watu na inayohimiza kuondoa, hata ikiwa inasema kuondoa vyenye kuudhi na kudhuru barabarani, njiani, dalili ya imani. Hebu niambie weye uliyevunja na ukaweka maksudi viumbe wa Allah wapate tabu, manake imani yako ni zero. Waislamu, arkanul imani sita, nguzo za imani sita ni sita: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadr khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kumwamini Allah na malaika wake na mitume wake na vitabu vyake na kuiamini siku ya mwisho na kuamini qadar kwamba khairi na shari vyote vinatoka kwake. Kwa hii ni point ya kwanza, innal imana, hakika ya imani. Khutba tayari muda umeshakwisha, na hapa tumeruka vitu vingi sana katika kuzungumzia kipengele hiki. Wacha Waislamu tuitahidi walau dakika 10 zilizobaki kuweza kumalizia pointi ambazo nimejaribu kuzinukuu kwa ajili yenu. Kwa pointi ya kwanza, innal imana, tumeielewa imani walau kwa mukhtasari wa hali ya juu. Kisha tuhamie katika pointi ya pili, la yarizu. Ulamau lugha wanasema yajuzu kutamka kwa kasra na kwa dhamma na kwa fatha. Yafaa kusema la yarazu au la yaruzu au la yarizu, japo wengi wanapendekeza iwe kwa kasra, la yarizu. Nini maana ya neno la la yarizu? Qala al-Imamu al-Qurtubi kama fi al-Mafham, Al-Imam Al-Qurtubi katika kitabu cha Al-Mafham juzuu ya kwanza ukurasa 363 anasema la yarizu ay yandammu wa yajtami'u ba'dahu ila ba'd kama tandammu al-hayyatu ila juhriha au fi juhriha. Neno hili la yarizu manake hujikusanya, hukutana, hurudi tena, kama vile nyoka anavyojikusanya. Nyoka akiingia kwenye tundu lake hajinyooshi kwenye tundu lake au chumba chake kama mimi na wewe tunavyojinyoosha juu ya vitanda vyetu. Akishaingia anajikunja round kama tairi ya gari, anajikunja, kisha ndo kichwa anakiweka anapotaka na analala. Kwa hiyo imani iliyo sahihi na ya kweli itarudi tena na kujikusanya tena katika jiji la imani, mji wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii au haya ni maneno ya Imamu Al-Qurtubi. Al-Imamu Al-Allamatu Muhammad ibn Salih Al-Munajjid hafidhahu Allah ta'ala, naye anasema hadhihi isharatun min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila anna hadha ad-din sawfa yarji'u ila al-madina ba'da an tafsuda al-buldan al-ukhra, ay kama intalaqa min al-madinati fa innahu yarji'u ilayha aidha. Mwanachuoni Muhammad ibn Salih al-Munajjid, Allah amhifadhi na atuhifadhie na kutulindia wanawachuoni wote wa Kiislamu popote pale walipo duniani, sema amin. Anasema hadithi hii ni ishara, maneno haya ni ishara kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anataka kutuambia jamaa, miongoni mwa alama za zama za mwisho, dini hii itarudi tena kule ambako ndipo ilipochimbukia, ilikotokea. Wapi? Huko katika mji wa imani, mji wa Mtume Muhammad, Madina al-Munawwara, baada ya kufisidika na kuharibika miji mbalimbali ya dunia. Dunia itaharibika, dunia itakosa maadili, dunia maovu ndiyo yatashangiliwa, dunia itanuka, dunia itakuwa imetangaza vita na Muumba, dhulma itakithiri, ufisadi utakithiri, maovu yatakithiri, mihasharati yatakithiri, madhambi yatakuwa wazi wazi. Hapo ndipo imani iliyoenea dunia nzima itajikusanya na kurudi pale ilipotoka katika mji wa Mtume Muhammad. Al-Allamatu Ibn Jibrin rahimahullah wa askanahu fi fasihi jannatihi, mwanawachuoni Ibn Jibrin Allah amrahamu na amweke katika pepo yake tukufu, anasema la yarizu ay yani yarji'u ila almadinati al-imanu sahih, maana yake imani iliyo sahihi itarudi tena katika mji wa imani, mji wa Madina. Waislamu, sasa tuchukue kipengele cha tatu, kipengele cha Madina. Kama mko sambamba na mimi, tulisema cha kwanza imani, cha pili la yarizu, itarudi tena, cha tatu ila almadina, Madina, cha nne kama tarizu alhayyatu, alhayya nyoka, ila juhuriha. Kipengele cha tatu Madina. Na hapo nataka nianzie kama ifuatavyo. Limadha lam yaqul Allah inna al-imana la ya'rizu ila makkata kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha, wa innama qal inna al-imana la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha. Kwa nini Allah hakusema hakika imani ya kweli, imani iliyo sahihi itarudi tena Makkah Kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake au tundu lake, bali amesema hakika imani iliyo sahihi ya kweli itarudi tena Madina. Na sote tunakubaliana ya kuwa Makka na Madina, miji hii miwili, mji ulio mtukufu zaidi kuliko mwingine ni Makka. Makka nambari 1, Madina nambari 2. Kwa nini Mtume akusema imani itarudi tena Makka, bali kasema itarudi tena Madina? Aljawab, jawabu, alislamu nabaa min Makkata wantashara bal wataqawa min almadina. Uislamu chimbuko lake imetokea Makka, lakini umetawanyika na kuenea na kupata pawa na nguvu na kusambaa kutoka katika kituo cha Madina na sio Makka. Lazima ufahamu, Makka ndipo ilipoanzia risala ya Muhammad, na kusudia si Uislamu kwa ujumla. Uislamu kwa ujumla toka Nabii Adam ilianza. Uislamu aliyokuja kukamilisha Mtume Muhammad, chimbuko lake ni mji wa Makka, lakini ukaja kukolea na kupata nguvu na kuenea na kusambaa ulimwenguni kote kutoka katika mji wa Madina. Naam, inna madinata alhabibi Muhammadin taibatu at-tayyiba mahbatul wahyi. Madina ndiyo mji ambao wahi umeshukia sana kama ulivyoshukia sana katika mji wa Madina. Wa ma'razul iman, Madina ndiyo pahala pa kurejea na kurudi na kujikusanya kwa imani. Wa multaqa almuhajirina wal ansar, imani ndio kituo ambacho muhajiruna na ansar, Madina ni kituo ambacho muhajiruna na ansar walirudi pamoja kwenda kuishi milele. Wa mawti'a alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na ndio kituo cha wale waliowatangulia wenzao kimakazi na kiimani. Almadina hiya asimatu alula lilmuslimin. Madina, ndugu zangu, ndio mji mkuu wa Waislamu. Mji mkuu wa kwanza wa Waislamu ni mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almadina almunawwara, min almadinati sha'a an-nuru faashraqat al-ardu binuri al-hidayah. Kutoka Madina ndipo iliposhaini na kung'aa na kumulika nuru ya Uislamu, na ardhi nayo ikaweza kuchomoza nuru ya uongofu kutoka katika mji wa Madina. Almadina maskanu Rasulillah, Madina ndio makazi ya mtume wetu Muhammad. Asha fiha akhira hayatihi, ameishi humo ndani yake maisha yake yote ya mwisho. Wa biha mata, na amefia ndani ya mji wa Madina. Wa fiha ruqida, na amelazwa, bimaana amezikwa ndani yake, ndani ya Madina. Wa minha yub'athu insha Allah, na atafufuliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika ardhi ya mji wa Madina. Qala sallallahu alayhi wasallam, sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 3318. Hadithi hii nakumbuka mara yangu kuijua 1999 nilipokwenda umra katika mashindano ya Qur'ani. Wakati huo nikishiriki katika mashindano mbalimbali. Nilipofika katika mji wa Madina nikakutana na bango ikaandikwa maneno hayo, nikasisimka sana, nikatamani laiti ningelipata makazi ndani ya mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi gani na inaeleza nini na uzito wake uko vipi? Hadithi iliyonisisimua, lakini bila shaka itakusisimua. Ni kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu Huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Waislamu, hadithi inasema nini? Hadithi ya kwanza na ya pili. Hadithi ya kwanza inasema wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na Madina mji wangu huu ni bora kabisa kwao lau wangelijua hilo. Kivipi ya Rasulullah? Madina iwe ni kheri kwetu, ni bora kwetu lau tungelijua. Kwa nini ya Rasulullah? Katika Sahihu Targhibi wa Tarhib juzu ya pili ukurasa 211 akasema man istataa an yamuta fil madinati falyaf'al fa inni shafi'un wa shahidun liman mata fiha. E jamaa, anayeweza kuishi katika mji wangu huu wa Madina mpaka umauti ukamfikia, akafia ndani ya Madina yangu hii, akazikwa ndani ya ardhi ya Madina yangu hii, basi anaiweza na afanye hivyo. Kwa nini ya Rasulullah? Kwani mimi Muhammad siku ya Kiyama nitakuwa muombezi, nitakuwa mtetezi na shahidi juu ya wale walioishi katika mji wangu, wakafia katika mji wangu na wakazikwa katika mji wangu. Unahisi wakati mwingine ndugu zetu waliopata hili wamebahatika sana ndugu zangu Waislamu. Kipengele cha nne, cha kwanza imani, innal imana. Cha pili la ya'rizu, itarudi tena na kujikusanya, ilal madinati, katika mji wa Madina. Kwa hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu tumekwisha vipata. Ya mwisho kama ta'rizu alhayyatu ila juhriha, kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake. Waislam, limadha shabbaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rujua al-imani wa audata al-imani karujui al-hayyati ila juhriha? Suali naiweka juu ya meza yenu tukufu. Suali inasema kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aufananishe kurudi kwa Uislamu katika mji wa Madina, kurudi kwa imani katika mji wa Madina kama vile kurudi kwa nyoka katika shimo lake? Kwa nini ampigie mfano nyoka wakati wanyama wadudu wanaoishi katika matundu na mashimo ni wengi mno? Kwa nini hakusema innal imana la ya'rizu ila almadina kama ta'rizu alhamamatu ila juhriha, imani tarudi tena Madina kama vile njiwa anavyorudi katika tundu lake? Au hakusema kama ta'rizu alqittatu ila juhriha, kama vile paka anavyorudi katika chumba chake, tundu lake na shimo lake? Au hakusema kama ya'rizu alfaru ila juhrihi, kwamba Uislamu na imani utarudi tena au itarudi tena Madina kama vile panya anavyorudi katika shimo lake. Kwa nini awaache wote hao na wengine wengi na aufananishe Uislamu sawa na nyoka? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Tumwombe Allah taufiki na afya njema na uhai uli mrefu wenye kheri na baraka mpaka Ijumaa ijayo tutakuja kuyajua hayo na mengine mengi insha Allah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين. احفظنا اللهم من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Kishki TV, nuru ya dini yako.